Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tupate nafasi ya kuzungumza na balozi wa Tanzania nchini Sweden, na huyu si mwingine bali ni Dr. Wilbrod Slaa. Ni kwa namna gani anazungumzia nchi ya Sweden imekuwa ikiendesha mfumo huo ambao hapo awali ulikuwa unaonekana ni hatari sana, lakini hivi sasa unaonekana unapigiwa chapuo na mataifa mengi kujielekeza huko na kuachia wananchi wake waendelee na shughuli nyingine za uchumi. Haya ni mahojiano ambayo tulifanya na mapema na Dr. Wilbrod Slaa.
Kama ilivyo Tanzania haijaweka lockdown kabisa. Badala yake iliwaelimisha wananchi wake na tahadhari zote za kupambana na janga hili la corona liliwekewa mikakati mbalimbali, na kwa taarifa ya jana idadi ya watu walioambukizwa ugonjwa wa corona ni watu 22,317. Waliofariki hadi jana ni 2679 na waliopona ni watu 1005. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kati ya hawa watu 2679 wengi waliofariki wako katika nyumba za wazee. Kama unavyofahamu, tofauti na nchi zetu, wazee katika nchi nyingi za Ulaya wanatunzwa katika nyumba zinazoitwa nyumba za wazee, ambapo ndio wanatunzwa wale wazee ambao hali yao au sio nzuri kwa za kiafya au hawana watu wa kuwatunza katika umri ule. Na kwa jinsi ugonjwa wa corona ulivyo, hawa wako kwenye kundi ambalo liko hatarini zaidi kuliko kundi lingine lolote. Lakini jambo la pili ambalo ningependa kusema, katika nchi ya Sweden na katika nchi zote za majirani, asilimia 98 na za wale walioambukizwa ni wale ambao tunaweza kuwaita ni mild cases, yani ni wagonjwa ambao hawako serious, ambao hawako katika critical condition, ambao hawako katika hali mbaya. Walioko kwenye hali mbaya ni watu 2% tu, na hiyo imethibitika kwa Sweden, imethibitika pia kwa Finland. Denmark wao wameona ni 3% kati ya wale wote ambao wameambukizwa. Lakini jambo la pili ambalo ningependa kulisema ni kwamba kitu kikubwa, pamoja na kwamba Sweden haijaweka lockdown, Sweden imefanikiwa kutoa maelekezo na viongozi wote wako wana kauli moja, isipokuwa bungeni ambapo ndio kunatokea kauli zaidi kwa upande wa upinzani. Na katika swali lako ambapo unauliza, je, kuna athari zozote za kimahusiano kwa Sweden na nchi zingine majirani? Naomba niseme tu kwamba nchi za Norway, Denmark, Finland, hao wote wameweka lockdown na wamefunga mipaka yao. Hakuna ndege zinazosafiri kwenda nje kutoka nchi hizo, lakini ndege zinaingia Sweden kutoka nchi hizo. Lakini katika nchi ya Sweden shughuli zote zinaendelea kama kawaida. Mabaa yako wazi, hoteli ziko wazi, ofisi mbalimbali ziko wazi, viwanda viko vinafanya kazi kama kawaida, isipokuwa pale ambapo kuna uwezekano wa wafanyakazi kufanya kazi zao kutoka nyumbani. Wameshauriwa kufanya kazi kutoka nyumbani. Na masharti mengine ya kawaida ni kama ambavyo Tanzania pia tumetoa, kwa maana ya social distancing, kwa maana ya watu kunawa mikono kwa maji na sabuni au sanitizer, watu kutokwenda kwenye mikutano ya hadhara ya zaidi ya watu 50. Haya ndio masharti makubwa ambayo katika nchi ya Sweden ndio wanafuatilia. Katika swali lako hilo linalozungumzia Tanzania nayo haijafanya lockdown, Na ninaliongeleaje kwa upande wa faida na ya mahusiano na nchi zingine? Mimi nadhani kila nchi ina mipangilio yake, mazingira yake na utamaduni wake ni tofauti. Kila nchi inafikiria na kusimamia maslahi ya taifa lake. Tuchukue kwa mfano katika mazingira ya kivita, huwezi kuangalia kwamba wenzako wanafanya nini, bali wewe unaangalia nini ukifanye ili uweze kulinda watu wako. Na hapa ndipo ningependa nimpongeze zaidi mkuu wa nchi yetu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuamua bila kuangalia mwingine anafanya nini. Tanzania inataka kulinda watu wake. Jemadari wetu anatazama wakati askari wetu wako vitani, ni namna gani hawa askari walioko vitani watapata chakula wakati wako vitani, lakini hata baada ya kutoka vitani watapataje namna ya kununua vifaa, silaha na nyenzo zote zinazotakiwa kwenye vita. Ndio maana hakuna lockdown, ili shughuli zote ziendelee, wakulima walime tupate chakula, viwanda viendelee ili viweze kuzalisha, ofisi za serikali ziendelee na kazi ili mipangilio yote iweze kusimamiwa inavyotakiwa. Huyu ndiye jemadari mahiri, makini, anayetaka kuona taifa lake linaendelea wakati wa vita na hata baada ya vita. Kwa hiyo lockdown sio jambo la kukimbilia kwa kila nchi, na kila nchi ni lazima iangalie mipangilio na manufaa ya lockdown kwa nchi yake. Ukitazama kuna nchi zilizokimbilia lockdown, lakini matokeo ya lockdown unaona kabisa kwamba maaskari ndio wanasimamia lockdown, na watu waliopigwa risasi na maaskari kusimamia lockdown mahali pengi ni wengi kuliko wanaokufa kwa corona. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja awe makini kupima, je, lockdown ndio njia pekee? Kwa Tanzania na kwa nchi kama Sweden, lockdown sio njia pekee. Kitu kikubwa ni kuwaelimisha wananchi, na wananchi wasikilize kauli za viongozi wao, wataalamu wao na kuyafuata maelekezo hayo. Hiyo ndio mbinu pekee ya kushinda vita yoyote, iwe vita ya kupigana kwa risasi, iwe vita kama hii ya janga ya corona. Nchi ambazo zimefanya lockdown zimekuwa na idadi kubwa ya vifo kulinganisha na ambazo hazijafanya lockdown. Nini maoni yangu? Ni kweli nchi ya Sweden ukilinganisha na nchi kama Tanzania ina idadi kubwa, lakini ukilinganisha Sweden na nchi ya Italia ambayo imefanya lockdown, nchi ya Sweden ukilinganisha na Spain ambayo imefanya lockdown, nchi ya Sweden ambayo ukilinganisha na Marekani ambayo nayo imefanya lockdown, idadi yetu prorata, yani idadi yetu ukilinganisha kwa population ni ndogo ukilinganisha na nchi hizo zote. Kwa hiyo si kweli kwamba zile tu zilizofanya lockdown zina idadi ndogo. Hata sisi ambao hatuna lockdown idadi yetu ukilinganisha na hao bado ni ndogo ukilinganisha na hao. Hali ya maisha ikoje Sweden bila lockdown kwa maana ya shughuli za kijamii na kazi? Shughuli zetu ukipima shughuli katika nchi ya Sweden, ni kweli kuna makampuni ambayo yamepunguza watu. Ni kweli pia kwamba kuna watu ambao wamefunga shughuli zao kwa hiari yao. Lakini kwa Sweden hii ni jambo la kawaida. Sasa hivi tuko tunaelekea sama, na kwa Sweden kipindi hiki kwa kawaida ni kipindi ambapo shughuli nyingi pia huwa zinafungwa, na hata kwa kipindi hiki makampuni mengi wahusika wanakuwa wameenda likizo. Jambo pekee ambayo Sweden imeumia kwa kipindi hiki ni kwamba hawawezi kwenda kwenye utalii kwa sababu wameshauriwa na viongozi wao wabaki ndani ya nchi yao kwa ajili ya usalama wao. Lakini shughuli zingine zote ni kama zinaendelea vizuri. Ninashauri Watanzania wafuate maelekezo ya jemadari, yaani rais wetu ambaye ndiye mkuu wa nchi, lakini pia vile na makamanda wake ambao ni waziri mkuu, waziri wa afya pamoja na wataalamu wa afya ambao kila mara Wanatoa maelekezo mbalimbali ya namna Watanzania wanavyotakiwa kulinda maslahi ya taifa letu. Ningependa vile vile wananchi wetu wasihamasike na hizi kauli mbalimbali, kwa sababu katika nchi wakati wa vita ni jemadari mkuu tu anapaswa kusikilizwa, kwa sababu nchi yoyote ambayo haina kamanda moja si rahisi sana kushinda vita vyovyote, iwe vita vya kawaida, iwe vita vya janga hili. Na katika nchi yetu nadhani kuna mambo mengi tu ya kutazama. Je, ni lazima tujiulize, hizi kauli mbalimbali zinazotolewa zote zina nia njema? Kila mmoja afanye tafakari yake. Ni rahisi kuona kwamba kauli zingine ukizipima kutoka mwanzo unaona kabisa kwamba zina malengo tofauti na kujilinda na janga hili la corona.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.